Wananchi hamna jambo dogo hii leo.
Leo hatuna jambo dogo sasa. Kwa mfano sasa ndio wewe sasa kweli tangia uanze kujichanga changa shilingi 10, shilingi 50 mpaka leo buku hauna. Yaani ungeweza kubaki nyumbani kwa sababu ya 1000 tu, ungeweza kubaki kwa raha ambazo zipo leo Benjamin Mkapa.
1000 kubwa
Kaka.
kubwa kubwa wakati wa kuitafuta, lakini ukiwa nayo ndogo.
Kaka Big G 10 kweli, hata ukienda kwenye duka la Mange anaweza akakunyima Big G 10.
Kwa hiyo hiki ndio kinachosababisha.
Yaani kiingilio Big G 10 kweli unaweza ukashindwa. Kiingilio vipande vya miogo 10. Kiingilio vocha ya buku. Kiingilio nauli ya Mbagala kutoka Tegeta buku. Unashindwa kweli? Uongo kaka, buku.
Kwa ndo kitu ambacho kimepelekea wananchi muonekane kutokuwa na jambo dogo.
Achana na hilo kaka. Usizungumzie buku. Kwanza zungumzia gudege, usiseme ndege. Ukisema ndege umekosea, sema gudege. Yani gudege gukubwa gunashusha kombe, kombe la mara 30.
Chopa wanasema ni chopa.
Kaka, chombo ya fundi kaka. Hivi kwa mfano mwananchi leo kweli ushuhudie kwenye TV unaangalia gudege gunashusha kombe, hauoni kama kuna kitu nakuta? Sawa, najua labda ndo jana labda umelipia kingamuzi, lakini sio kweli. Ukifika hapa utakuwa zaidi ya yule ambaye amelipia kingamuzi.
Ukaamua utengeneze na miwani ya ubingwa.
Kaka, hii ipo kitambo, afu hii imetoka Marekani kaka. Hii imetoka Marekani kaka.
Kwa serious.
Wewe ulishawahi kuiona Tanzania miwani kama hii?
Ndo naiona kwako leo. Unajua ndo mambo ya kibingwa haya.
Special order. Sasa je, hii imetoka kwa sababu ya ubingwa, na sio kwamba ilikuwepo kitambo, lakini nikaamua kwamba inabidi sasa hivi kipindi cha ubingwa ndio maana inabidi iwe inafichuliwa.
Wewe sasa niko nawaona baadhi wamevaa jezi za ubingwa. Vipi kwako unaonekana bado wewe bado ubingwa yenyewe ile mara 30.
Zile zipo, ila kuna ujue hata binadamu kuna ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo mimi ngazi ambayo nipo nayo hii inanistahili kuvaa hii, kwa sababu naendelea kuitangaza Young Africans. Wale na wenyewe kazi yao ni kutangaza. Tunagawana majukumu kaka. Wale majukumu yao ni kutangaza ubingwa, lakini pamoja na kutangaza ubingwa na mimi inabidi nitangaze Young Africans kama jezi hii na wadhamini wake.
Majukumu leo mnaenda kukabidhiwa kombe lenu rasmi la 30 mbele ya Tabora United. Ni kama mmeweka userious kwenye sherehe tu, mchezo ni kama hamuwazi.
Mchezo tutawapiga nyingi bogojo, wale Tabora wakijichanganya bogojo, tutawapiga 7 bogojo ili tulisherekee vizuri bogojo.
Huu wimbo nao umetoka wapi?
Mambo ya sherehe kaka. Mimi ndo mtutu au unaweza kuniita mzee wa bogojo. Kaka, kwa hiyo kitu ambacho tunaomba kwanza, najua wenzetu kule walipo Simba wanaumia, wanaona tunavyopokea kombe, tutakavyokuwa tunasherekea, lakini pia wajifunze kupitia sisi. Mi ujue hamna kitu ambacho
Wajifunze nini sasa?
hasa ubingwa mara 30. Haya, tumeingia mara klabu bingwa, shirikisho klabu bingwa nusu fainali kidogo tu tumekoswa koswa kwa sababu ya itikadi zao zisizojulikana, lakini kombe lilikuwa letu. Sasa kwa nini wasijifunze kwetu? Ukiangalia kama sasa hivi, yani kwenye timu ambazo nazichukia kwa sasa hivi, hamna timu ambayo naichukia kama Azam.
Sasa unachukiaje Azam?
Wananiuzi kwa nini wanamgeuza Mei wetu kama kibaskeli cha kung'olea visu? Kwa sababu baskeli la kung'olea visu kila ukipiga tu ukinyonga haitoki ilipo. Wakicheza nafasi ya tatu, wakicheza nafasi ya pili, wakicheza nafasi ya tatu, wakicheza nafasi, mpaka sisi wanatutamanisha sasa nafasi ya pili tunaitaka.
Nafasi ya pili tena.
Tunaitaka hapo ndio kitu kila siku naomba. Kwa nini nanilii hao wanaohusika na mambo ya wanaohusika na kombe hili la NBC, kwa nini wasirudishe michuano na sisi kidogo wakatushindanisha kwenye hiyo nafasi ya pili na sisi tukachukua kombe kama nafasi, yale kama mshindi wa nafasi ya pili.
Wakilirudisha nyuma ujue wameshajipata tayari sasa hivi.
Nafasi ya pili sisi Yanga tunaitaka kwa hadi na uvumba.
Ni kitu gani ambacho mnatarajia kukiona leo katika kupokea kombe lenu hii leo katika uwanja?
Kitu ambacho natarajia kuona vitu vya tofauti, kwa sababu viongozi wetu mpaka sasa hivi watakuwa wamejiandaa vya kutosha. Tutaona vitu vya kutosha, burudani ya kutosha. Ujue kwenye tukiachana na masuala ya kikombe, masuala ya nini, pia burudani ni kitu ambacho huwa kinahitajika. Kwa siku ya leo najua tutapata burudani ya kutosha ikiungana na mechi ya leo ambayo tunacheza na Tabora. Kwa hiyo burudani ambayo itapatikana hapa kwa Mkapa ni burudani ya tofauti kabisa, kama nilivyokuambia kwamba Gudege kutashusha kombe, sio ndege, Gudege.
Kwa hiyo mpaka majogoo leo.
Mpaka kukuche. Si ndio maana mechi ikaanzishwa saa 10 ili tutakapokuwa tushachukua kombe letu, pia na Tabora tumewapiga, ili na wenyewe wapate muda wa kuungana na sisi kwa ajili ya kusherehekea na sisi. Yes.
Na wanaowatani baadhi wamejisogeza kuangalia bana, yule pale jirani yake.
Ndo maana nikasema kwamba kule walipo Arusha najua watakuwa hawajaenda wote, kwa sababu wanaenda kufanya nini? Wanajua kabisa nafasi ya tatu ni inawahusu, nafasi ya pili ni Azam. Kwa hiyo lazima waje kusherehekea na sisi, kwa sababu wanaona na wenyewe ndio kama kombe lao. Nafasi ya kwanza Yanga, nafasi ya pili Azam. Kwa nini sasa wasije kusherehekea na sisi? Hawana haja ya kuharibu nauli zao kwenda Arusha kwa ajili ya wakavune machungu wakati Benjamin Mkapa kuna raha. Kuna haja gani?
Hapo nasikia nyewe wakorofi bwana kwamba mtaenda na chopa hadi Arusha huko.
Sasa kwa sababu kuna mashabiki ambao kule watakuwa na manunguniko, majonzi, hawajashukuru. Kwa hiyo tunaenda kuwabeba, kuwatoa kule waje unajua chopa ndugu yangu ni masaa mawili matatu. Kwa hiyo mechi ikimalizika saa 10, saa 12 hivyo, ikimalizika saa 10, maana mechi zinaanza saa 10, mechi zote ikisha saa 12 tukienda kuwachukua kule, inshallah saa 2 tutakuwa nao maeneo ya Victown, Jangwani, tuna enjoy nao.
Nini unawaambia sasa kuelekea kukabidhiwa kombe hili la kwenu?
Kitu ambacho mimi nawaambia, ili kombe tusherekee kwa pamoja, kwa sababu Young Africans ukiangalia ni baba wa familia, Simba wametoka kwenye ubavu wetu. Kwa hiyo tusherekee wote, Azam, timu zote waweze kufurahia na kombe hili la Yanga, kwa sababu inapokuwa kipindi cha usajili huwa kila mmoja anahimiza mwenzake, jamani, haya mashindano tunaitangaza Tanzania dunia nzima, sio kuitangaza Tanzania kwa hapa hapa nyumbani, hapana. Kwa hiyo kipindi cha usajili tufanye usajili ambao wachezaji wetu wanapoanza michuano hii ya ligi kuu hata dunia inawaona, ili tuwe na vipaji vingi vya wapi, vya Tanzania ambavyo nchi nyingine wanaona wanakuja kununua. Sasa sio inafika kipindi cha usajili unasajili wachezaji ambao hawafai. Kwa hiyo Simba na wenyewe nawashauri ili waweze kuwa kama Yanga, wajifunze kutoka kwa Yanga. Sio kila siku sisi ndo tu, kwa sababu tunachukua kombe sasa mpaka mwaka 2047 wakicheza vibaya. 2047 ndo yani tunabeba kombe mpaka 2047 ndo tunaanza kuwafikiria. Kwa hiyo na waasa wasajili vizuri, kwa sababu wenyewe angalia ikifika kipindi cha usajili watakwambia tu sisi tunafanya usajili ambao chezaji likitua bali napasuka. Tunafanya usajili ambao chezaji likitua umeme unakatika. Michuano ya ligi ikianza wanapasuka wao, michuano ya ligi ikianza wanakatika wao. Kwa nini sasa? Wamechukua kombe la Muungano lakini wao hawajaungana. Sasa tufanyeje?
Sawa bana, mimi nikutakie sherehe njema.
Shukrani sana, you are welcome. So Benjamin Mkapa, Kiingereza hicho kama hujasoma shauri yako.